Lazima leo nikwambie kwamba maisha yako hapa duniani hujaumbika kuteseka, kuumia, kuangaishwa na mwanadamu. Mpenzi anayekutesa, anayekunyanyasa, anayekuangaisha, asiyehitaji kupata wewe kitu unachokihitaji hapa duniani ni mtu ambaye yuko tayari akuone unalia, unateseka, unahangaika na unasumbuka. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako uamini kwamba wewe una kitu bora na cha thamani ndani yako ambacho leo kilimfanya avutike kwako. Watu wengi mnapoanzisha mahusiano unashangaa mpenzi anakuja kwa speed, anakupenda, anakujali, anakuthamini, anakupa kila kitu unachokihitaji kirahisi tu. Lakini kadri siku zinavyokwenda, mabadiliko yanaanza kutokea, hali inaanza kuwa ndivyo sivyo. Lakini matokeo ya hali kubadilika ni pale tunapoacha kuamini kwamba kitu kiliona ubora kwetu na tunaanza kuhisi kwamba chenyewe ni bora. Hapa duniani kitu kinachofukuziwa ndo kina ubora na kina thamani, lakini kitu kinachofukuzia hakina ubora na hakina thamani. Wapenzi wengi wanapofukuziwa huwa mwishowe wanakuja kuona ni kama wanaanza kupigania kile kitu ili kisipotee. Lakini kumbuka, kitu kilichokuja kwako kwa kupigana, kubembeleza, kulia, kuhangaika, ina maana ungeweza kutengeneza na kumaintain ile status, ina maana angezidi kukupenda, kukuthamini na kukujali. Unachotakiwa wewe ni kutomdharau, kutompuuza, lakini kuacha kuwa mhitaji kupitiliza. Ni kweli alikuwa anakutafuta, lakini leo mbona unamtafuta sana? Ni kweli alianza kukubembeleza, lakini wewe mbona leo umeanza kumbembeleza kupita kawaida? Maisha yako usipojua mahesabu ya kupendwa, kila wakati utakuwa unapenda, unaharibiwa, unaachwa. Unapenda, unatumika, unaachwa. Unapenda, unatengenezwa, unaachwa. Maisha ya hapa duniani, kitu kinapokufata, kitu kinapokupigania, anza kutengeneza, kumaintain ile standard ile ile. Lakini ukianza kulia, kubembeleza, kunyenyekea, kutia huruma, kuombaomba misamaha, hivyo ni vitu ambavyo vitakushusha hadhi, vitakutoa kwenye level ya rahisi, utaingia kwenye balozi wa mtaa. Maisha yako hapa duniani, unapokuwa juu, ukiteleza kidogo utaanguka bwaga na unakosa mwelekeo hapa duniani. Hakikisha una maintain thamani ulioipata kwa mpenzi kipindi kila anakutongoza mpaka leo. Unapoipoteza utakuja kujuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikushauri, kama unahitaji vitabu vya mapenzi tutafute, dakika 0 tu utatumiwa. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja, unataka huduma ya ushauri, tupo kwa ajili yako. Maisha yako, anza kutembea kwa uhakika, acha kutembea na maswali hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.